Simamishwa.
Kwani walisimamishwa? Walisimamishwa kabla hajaanza. Sasa hivi umeanza ku step 1 2 3. Kwa nini? Kulienda?
Waliambiwa kampuni ilikuwa imeuzwa.
Na kwani hakujua?
Alikuwa ameambiwa inauzwa. So wakafanya kidogo, sijui ni wiki, hata hakumaliza wiki. So mwenyewe mwenye kununua sasa ndiye akakuja sasa, wakaanza kuketi chini waongee venye kazi watafanya. Si bado wanaendelea na kuongojea waone kama wataitwa
Wangapi ambao walisimamishwa?
wote.
Yaani kila mtu, the company was sold.
Kila mtu, hakuna kitu inaendelea.
So kuna kitu inaitwa simama kabla hujaanza safari. Safari imekuwa cancelled. Kabla hujaanza unasimamishwa. Iko. Iko hiyo kama mjaiona. Iko. Amen.
Amen.
Hiyo iko kabisa na inafanya. Wanasema jamani, sikia. Kati ninamuona ni vita tupu na ule mtoto ule. Na wewe na ule. Si hao wengine, wewe na huyu.
Hiyo ni tangu kitambo. Tangu kitambo sana.
Tangu kitambo ni?
Tangu kitambo tu vile huyu mtoto alizaliwa hivyo ndivyo ilikuwa tu. Ndio alianza vita.
Ilikuwa ni vita tu. Kwa nini?
Sasa mimi ndio wanashindwa ni nini? Hata anamwambianga vitu mpaka anamwambia hata sio wake.
Basi wake, kwani wewe ulitoa mtoto wapi?
Mpaka mtoto akaenda akachange majina shule.
Akachange majina.
Akaacha kujiita wa Muhindi, babake si anaitwa Muhindi. Akaanza kujiita, yeye anaitwa Alex Mwendo. Vitabu zake zote nikapata amechange akaandika Alex Mwendo. Sasa kumuuliza akaniambia na Sindadi alisema mimi sio wake.
Hiyo kwako ni uchungu.
Sana.
Huyu mtu alikuwa ukiwa na miaka mingapi?
Hata sikumbuki.
Kwani hujuangi maisha yako?
Najua lakini nasikia huyu mtu amenistress ile mbaya.
Wewe uko na miaka mingapi? Wewe uko na miaka mingapi zaidi?
Niko na 45.
Eh?
45.
Ukweli ni kwamba hujui. Wewe umefika 45 years? Wewe unajua mimi niko na miaka mingapi?
Uko na ngapi?
Niko na 43, wewe uko na 45. Imetoka 45 wapi? Iko wapi hapa? Imejificha kwa magoti, ngoja. Iko wapi? Ngoja niangalie miaka. Hebu nikuulize dadangu vizuri tu. Na tunaongea, sikukwaze, isikuumize moyo. Sawa? Tunaongea, amen. Na huwa tunaongea tusaidiane. Sawa? Nikuulize, ukweli ni kwamba wewe uko na miaka mingapi? Ulizaliwa mwaka gani?
Ite.
19?
Ite.
1980. Ukuzaliwa kwako ama ID yako?
Kuzaliwa mimi niliambiwa hivyo, nilipata imeandikwa kwa kitabu.
Kitabu. Wazazi wako kuwapata?
Si unajua kitambo walikuwa wanaandika kwa nini kwa vitabu tu.
Wale watoto walikuwa wanazaliwa nyumbani. Wakati huo wazazi walikuwa wamekuwa wakizaa nyumbani.
Sasa mimi sijui nilizaliwa nyumbani ama ni hospitali, mimi sikuulizia.
Lakini imeandikwa ya kwamba ulizaliwa 1980.
Ite, hiyo ndio niliona.
Wewe uliona na macho yako 1980. Imefika. Imefika.
2025.
Ni sawa. Lakini je, mtu alizaliwa 1980?
Kwani miaka imepita.
Iko wapi?
Ni mzuri.
Wapi?
Mwili ni mzuri.
Mwili ni kazuri. Hey, hiyo mwili ningeipenda basi kama ni
Hey.
hiyo mwili ni kadogo ikae hiyo miaka ime sawa. Basi tutoke huko. Hivi uko na 45 years. Na uko na 45 years umekaa na mume wako miaka mingapi? Kwani wewe uliolewa mwaka gani?
15 ama 16.
Uliolewa mwaka gani?
2010.
Uliolewa 2010. Ndio ulipatana na mume wako na mkaoana. Yule mzee hata mimi niliona ni mkubwa. Ni miaka mingapi yule?
Ni mkubwa.
Kama ni kakubwa, ni mkubwa, nilimuona mtu huyo mtu. Mimi sijui yake. Lakini je, mlipopatana mkaoana 2010, mkapata ule mtoto. Kwani anasema kazi wapi? Mbona anapita sana na mtoto?
Kuna vita sana sana. Hata nikimwambia huwa hasikii.
Okay. Sawa. Mliona ile ile yako twende tukaishi. Mkaenda kuishi. Hakuna kitu inaitwa ati ndoa, ati ndoa ile ati mnasema ndoa ni harusi. Ndoa ni amen. Ndoa ya ndoa iko kwako. Sasa imekuwa ikibakia hii miaka yote ni vita.
Mwaka wa kwanza vita, mimba yenyewe vita.
Hata watoto wote ni hivyo. Lakini at least sasa hawa nawapenda. Lakini mimba zote ni vita.
Vita. Sasa wewe utasaidikaje?
Hata sijui.
Hujui.
Hatupeangi amani hata ile kidogo tu hakunanga.
Na kazi ilikuwa wapi? Kazi vile alitoka hapa alipata, ngoja tuondoke kwanza kwa kazi. Niko kwa ule mtoto. Kwa nini anasumbua mtoto? Kiwango cha
Sijawahi jua sasa.
nimemwona ni vita, vita, very violence kwa nyumba. Nimeona nikiomba. Na wewe pia vile vile wewe ni kichwa ngumu. Nisikudanganye, si nikwambie kweli tu. Yes, wewe pia ni kichwa ngumu.
Inabidi inakuwa ngumu kiasi juu sasa. Unajua ni isipokuwa ngumu sitaweza kutetea huyu mtoto. Unaona ana nini bure.
Kulingana na wewe. Kulingana na wewe. Umejaribu kumwongelesha huyu mtu. Kumwongelesha
Atakangi kuambiwa.
ile sasa hakuna cha vita. Wacha bangi na pombe na ujinga. Weka kando kwanza. Kaa chini hapa tuongee. Kuna wakati unafikanga, huwa inafika kila kitu inaweka kando. Kukataa responsibilities inawekwa kando. Kukunywa bangi yako inawekwa kando. Usikuje na pombe yako. Weka kila kitu chini, akili zako hebu ziregeshe kwanza kwa pamoja. Tuongee kuhusu sisi kama familia na watoto wetu na kesho yao. Ushakaa chini na huyu mtu mkaongea kuhusu hizi, ile naitanga sense. Unaongelesha mtu vizuri, inamuingia.
Hawezi akakubali. Huwa namwambia nataka, naongojanga watoto kama huko, namwambia sasa nataka tuongee kuhusu hao watoto. Juu kwanza huyu ako grade 9 anaenda next year nini. Hataki kuongeleshwa. Anaongea vitu, yani anaongea, anainua sauti anaongea vitu mbaya zenye hajaulizwa na mtu mpaka unashindwa.
Hiyo ni kujidefend. Hiyo inaitwa anajidefend na maneno makali ili asiambiwe ukweli wala asi take responsibilities ama kuna kitu ambacho hataki. Je, huyu mume wako ulisema ni wako wa kwanza? Na hakukupenda, ukweli ni kwamba ndio. Na yule mtu alikuwa kwa alipoza ulimwambia uko na mimba yake? Ama hiyo kujua?
Sijui.
Alikuwa kwa sababu ulisema uko na mimba na ikakuwa hivyo.
Na si ya nini, si umuombee apate mtu. Mimi niko sawa.
Ah? Umesemaje?
Apate mtu wake.
Mimi eti nimuombee? Mimi nimuombee afanye nini? Ao.
Si kama inawezekana apate mtu, mimi kwangu niko sawa tu.
Alafu
Haina shida sasa na hajawahi tusaidia, si ndio mimi ndio kila kitu. Nisipopata ni hivyo, nikipata ni sawa, nisipopata maisha inaendelea. Si heri tu nini aende apate mtu sasa aanze maisha yeye kwake.
okay, wacha nitoke hapo. Wewe tangia ujue madhabahu haya uko na huko. Mguu moja in, mguu ingine imeanza kutoka nje na imeanza kutembea. Miguu moja imekuwa nje for some time, na vile imekuwa nje for some time imeanza kutoa ingine. In fact uko kwa line ya sako unatoka like mguu moja ilikuwa nje, sasa ingine imeifuata. Kiti no umeona
Nikienda wapi sasa?
si ndio mimi nakwambia unachoka. Kwani unachoka?
Na madhabahu.
Unachoka, unachoka, unachoka.
Maybe hiyo ndoa.
Maybe na hiyo ndio inakuchokesha.
Hiyo ndoa. Sana. Huyu mtu ambiliki, hataki kuambiwa.
Watu hao wako wapi?
Hata ukimuongelesha anaongeanga venye anataka. Wako tu lakini washachoka na yeye.
Watu wanachoka na yeye.
Hey.
Ni Mungu sasa amsaidie hapo. Ni madhabahu imsaidie. Ni wache wasiwache hiyo.
Madhabahu ni kama ni kama namlazimisha kukuja sasa.
Unamlazimisha.
Mimi nikasema sitashinda nikiharibu fare.
Umemlazimisha leo akaka.
Nikileta mtu bure huku. Anaharibu fare tu, anaharibu tu fare bure.
Hataki
Ni ile tu ni kama mimi ndo ni mpaka nimuulize tunaenda ndio aseme eh ama aseme aje. Lakini leo sijamuuliza.
Leo umetoka tu ajiendea.
Ah, nimetoka tu akinini. Nikamwacha tu.
Sasa mama, hii inaenda wapi mwishowe? Hawa ni watoto. Hii inaenda wapi?
Si mimi sasa nimejitoa.
Inaenda wapi? Kwa sababu yao.
Mimi niliamua mimi nitakaa tu nilee watoto wangu. Yeye akiona asaidie ni sawa, asiposaidia bado itakuwa sawa. Sasa nitafanya nini?
Sasa utafanya hivi. Acha mimi nikwambie yangu. Sababu tangu mwanzo ulipokuja madhabahuni Lang'ata, nilikwambia kwa ajili ya watoto. Nilisikia nikitaja watoto na nikataja tena na tena. Kwa ajili ya watoto nimechukua watoto. Nimekuacha huko kwa msitu ukipigana na mume wako. Endeleeni kupigana. Endeleeni kupigana. Wakati utafanya uamuzi, utafanya uamuzi. Mimi nalinda watoto wote watatu. Kabisa, tena kabisa. Kabisa kiroho. Nitawafunika na nitawabeba. Amen. Unajua madhabahu, tumia madhabahu. Na kama unajua na unakaa ni kama hujui, mimi sitakufundisha, nimekufundisha sana vitu vingi kwa madhabahu. Na vitu na madhabahu yatashakuonyesha ile kitu inaweza kukufanyia ukaona na macho, hata kama ulikuwa hujaiona, unajua inaweza kufanyia nini. Kwa hivyo mimi sikulei kama mtoto tena, ni uchapwe kiboko ujue kukimbia, na kama ukichapwe kiboko ujue kukimbia, mimi nimekuacha huko tena, nikiomba tu, sikudanganya, nimebeba watoto wewe na huyo mzee. Kwanza endelee na vita. Mungu arani vizuri, ukichoka utakuja kwa madhabahu, utaitisha Mungu ile kitu unatamani na atakupatia. Sababu si eti hujui, unajua ile kitu unasema, unajua ni nini, lakini watoto hawataumia. Nitawabeba madhabahuni pa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nawabeba mimi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wataishi, watasoma, watavaa, na hakuna ubaya utakuwa juu yao. Watafanikiwa.
Amen.
Nitawabeba. Wakati utafanya uamuzi kuhusu ndoa yako, utaufanya huo uamuzi wa haki na kweli, kwa sababu unajua unaweza fanyia nini, unaweza fanya nini, unajua uzuri wa madhabahu, yatumie. Mimi sitakulea kama katoto tena. Amen. Wewe ni mtu una meno, unajua kutafuna tafuna kigetheri.
Amen.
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 Asante. Nataka ushuhuda hapa, nataka kuongelesha huyo mama hapo kidogo. Huyo. Patie hiyo nini hapo. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda. Nimalizane na mambo ya mahojiano leo. Ushuhuda. Masaa imeenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka uliopita tukiwa Lang'ata, yote yalikuwa ni kufundishwa kuanzia scratch. Nikiuliza kashuhuda tu kamoja, nikapata shuhuda, nikapata uponyaji, nikawachana na madawa. Sasa kuna wakati hiyo hiyo tukiwa Lang'ata, ilikuwa kabla nijue sasa madhabahu yanaweza fanya nini. Nilikuwa tu niko na nasikia maisha yangu sielewi ninaelekea wapi. Ninahubiriwa, ninaambiwa place naelekea, lakini ukweli kwa mwili wangu sikuwa ninajua kabisa ni wapi naelekea. Nikienda ushago, niko na kamafuta mahali kanguruwe. Nachukua napaka, kwa sababu nilikuwa nikienda ushago nikirudi nimejaa rash mwili yote. Lakini saa hii
Mafuta ya nguruwe.
mafuta ya nguruwe hiyo ni history, na huyo mchawi ndio ninataka tukutane sasa bila mafuta ya nguruwe, kwa sababu nilipata ulinzi na nikafunikwa na nikavaliwa na Yesu na nikakuwa sasa. Hapo ndio msimamo ya mwanzo na mwisho.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mafuta ya nguruwe. Ukitoka ushago unapaka.
Kabla niende.
Kabla uende ushago unapaka mafuta ya nguruwe.
Yes.
Sababu usipopaka unashikwa na rashes.
Yes.
Kwa sababu ya mchawi. Na huyu mchawi ako wapi jamani?
Yes.
Si utoke hapa uende uambie mchawi na uhakikishe umekula kwa mchawi jamani, enda kwake, hakikisha umekula na akupikie ile kitu tamu. Kuleni pamoja, akuroge vizuri.
Ndio nataka. Nataka.
Sikudanganya. Ufanye ile kitu.
Nataka.
Unajua Yesu afanye ile kitu.
Yes.
Fika, aone madhabahu yako pia.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa sina uoga.
Amen, amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Amen, barikiwa sana. Barikiwa sana. Amen.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Msije mkaenda nyumbani mnapaka mafuta ya nguruwe. Endeni na nguvu za madhabahu yenu na mamlaka ya madhabahu yenu. Amen. Mwende kwa hayo mamlaka ya madhabahu ambayo amefunika Yesu Kristo.
Amen.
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 Mwende alafu mchawi afanye ile kitu. Aone. Je, itakuwa ni rashes ama itakuwa ni mtu mchawi alemaye hapa atembee na mimi Juma. Amen.
Amen.
Si alemaye tu huko na sipolemaa basi si kulemaa tu. Si mimi nasema hivi, nilisema mchawi asikufe haraka. Mchawi akufe akiteseka. Si ndio?
Amen.
Akufe akiteseka. Aanze kulemaa na magonjwa ya kansa na alafu akue kichaa. Magonjwa ya kansa na kichaa sasa na ulemavu shida, alafu ateseke. Amen. Na wewe uishi, ubarikiwe, ufanikiwe, aone haya.
Amen. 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 Nilikuwa vile ninaendelea in my 40s nikielekea 50, nilikuwa nywele inakuwa inaisha, inakuwa kidogo, inakuwa nyeupe, inakuwa yani hata inakosa rangi.
Nywele inaisha. Ngoja. Ngoja, uko ngapi sasa? Ulipokuwa 40s going to 50, nywele ilianza kuisha na iko grey. Kwani wewe ina grey za ile uko na mwingine alisema ni za ile uko na stress.
Ilikuwa na mashida, ma stress, madawa, magonjwa.
Sasa hii at 40 going to 50 ndio ulikuwa na ile magonjwa fibroids, ndio ulikuwa ni magonjwa kila wakati na madawa
Yeah. Yes. Na mashida mingi.
na shida nyingi at 40 going to 50.
Yeah.
Alafu hapo ndio nywele ikaisha.
Nywele ikaenda ikiisha mpaka
Hakuna nywele.
hakuna ya kushukwa mpaka msusi anatafuta.
Atafuta nywele kwa kichwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwani nilikuwa na kunywa na nini? Ukienda unaambiwa nywele inaenda wapi?
Oh, sikuwa naenda, ni ile tu nashika tu. Nilikuwa nashika kana tu.
Jamani, kama kanywele ulikuwa ukishika na hivyo na leo imejaa. Amen. Acha tuone hiyo nywele. Yesu ni mzuri.
Amen.
Amen. Leo hii uko na uhai na nywele ikafanya nini?
Amen.
Ikarudi.
Ikapata rangi, ikakuwa mingi, ikapunguza grey,
Nywele ikapata rangi kwanza, ikakuwa nyingi kwa kichwa, ikapunguza grey,
ikarefuka.
ikakuwa refu. Kwa hivyo hata una ushuhuda kuhusu nywele.
Yeah.
Yesu ni wa ajabu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jamani, kwa hivyo nywele ya mtu ikiwa iko grey na imepungua kwa kichwa ni mashida. Yesu kumaanisha ameondoa mashida, ameondoa magonjwa, amekupa uhai na afya.
Amen.
Ndio sababu afya kutoka ndani ya mwili inaonekana nje. Sio nasema mwili ni box, lakini ndani ni roho. Roho ikiwa na uhai, afya haigonjeki, mwili inaonyesha hiyo. Amen. Kwa hiyo nywele yenyewe inaonyesha na mwili wenyewe unaonyesha kwamba hakuna magonjwa, hakuna mauti.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Amen sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante. Asante sana. Amen. Leo ibada nimeanza kama imeenda, masaa imeenda sana. Nimeanza ibada kama masaa imeenda, kwa hivyo sitamani kuchelewa zaidi. Amen.
Amen.
Natamani iweze kuombea madhabahu ya Yesu Kristo, tuingie kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu matoleo, ikiwa ni matoleo yoyote ile, matoleo yote. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo yote. Madhabahu inapokea kila kitu. Amen. Madhabahu ina uwezo wa kupokea, ikiwa ni mifugo itapokea, mazao itapokea, itapokea kila kitu. Amen. Mazao zimepokea hapa siku nyingine, mazao ya mtu wa shamba. Amen. Na ikapokea vizuri. Ikiwa ni madhabahu unatamani kuvunja, yavunje hapa, yatavunjika. Ni nyoka ambaye amekuwa na wewe, anakutesa, anakutesa, huyo nyoka mchawi mulete hapa, atauliwa hapa tu. Amen.
Amen.
Si imeua nyoka wa watu hapa, na watu wako na uzima na uhai na waoti na nyoka tena. Uzima wa Yesu Kristo na uhai wa Yesu Kristo. Amen. Madhabahu iko hai, inapokea kila wakati. Nikasema hivi, hata ukiwa usiku unaota ndoto chafu, umtumie Mungu dhabihu yako kwa hii madhabahu na uandike hiyo hitaji, uambie Mungu ndoto chafu ziondoke. Siku Mimi naona hiyo, wanaiona hata kama niko wapi. Amen. Imefika tu kwa simu na umetaja hii madhabahu, si umetuma hapa na umetaja, sikudanganyi. Hiyo shida inaondolewa za hiyo hiyo. Unalala, sikudanganyi. Amen. Hiyo anasema ya kwamba madhabahu ikiwa hai, iko hai. Na madhabahu ikuangi hai siku moja ama siku mbili ama Sunday. Iko hai kila wakati na kila saa. Amen. Iko hai tu, iko hai. Amen. Wacha nipate nafasi niombe madhabahu hayo tuweze kumtolea Mungu dhabihu zetu, zaka zetu na sadaka zetu. Amen. Na Yesu Kristo atupatie tamanio mioyo yetu. Natamani sadaka za hata sacrifice unitisha bahasha nitakupatia. Unatamani for authentic sacrifice numbers za Mungu, number 5, number 7, number 10 au number 12. Nitakupatia tu. Nitishe, nitakupatia kwa mkono wangu. Kunao sababu. Amen. Nitakupatia madhabahu yote ambayo unatamani kuyavunja yavunjike hapa, na itavunjika kwa haraka sana. Amen. Yesu ni asante. Bwana Yesu anasema ni asante kwa ajili ya madhabahu haya uhai mfalme. Uhai Bwana Yesu mfalme, watu wako tunaposongea Bwana Yesu na kutolea dhabihu zetu. Madhabahu yako Bwana Yesu mfalme, madhabahu haya Bwana Yesu mfalme, chochote kitakachovunjwa hapa kikavunjike. Yesu Kristo kivunjike hata kwa ghafla. Damu yako Bwana Yesu ambayo ni ya dhamana, damu yenye inatawala mfalme, nguvu zako za kipekee, mwanga wa uhai. Bwana Yesu mfalme, ukayatende makuu, ishara na miujiza hata ghafla. Mwanadamu anaposongea Bwana Yesu hapa kwa madhabahu na kukuvunja madhabahu yote ile, Yesu ikavunjike. Na Bwana Yesu mfalme wa ajabu, Bwana Yesu, yeyote atakaye kutolea tithe, Bwana Yesu ongezeko katika biashara yake vile vile. Bwana Yesu ni kwa utukufu wako katika kazi ya watu wako. Bwana Yesu wawe na ongezeko, waongezeke vyeo Bwana Yesu, wape vyeo Bwana Yesu, wakatawale kazini vile ulivyomtawala. Yesu nabariki madhabahu yako tunapokutolea madhabahu ya kile ulicho nacho, neema, heshima, nguvu, ndoa nzuri, afya, nyota nzuri Bwana Yesu zikavumbuke ghafla watu wako tunapokutolea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wangu naomba nakubariki zaidi madhabahu yako Kristo kwa utukufu wako. In Jesus mighty name I pray and bless the altar. Amen. Songeni madhabahu ya Yesu Kristo tuweze kumtolea Mungu kwa ajili ya haraka tu, kwa ajili ya masaa. Amen. Hata sacrifice. Hapa natamani hata sacrifice. Sogea tu nitakupatia. Madhabahu yoyote natamani kuvunja ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Ivunjike kweli. Natamani kwenda kwa madhabahu, njoo nikupatie hata sacrifice, tolee Mungu. Ikiwa ni tithe, njoo nitakupatia bahasha. Mtolee Mungu tithe yako. Madhabahu yote ile ikavunjike. Unatamani kwenda kwa madhabahu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako tu. Na Mungu wa mbinguni atakupatia tamanio ya moyo wako. Amen. Natamani nambari ya kutoa iko hapo tu. Bado natamani kumtolea Mungu iko hapo tu. Amen. 07 2 3 0723 548977. Amen. Ni nambari ya matoleo, ama unaweza ukatuma kwa 07 na matoleo ibebe mahitaji. Amen. Kama ni matoleo unatamani kumtolea Mungu na imebeba hitaji, andika hiyo hitaji hapo. Amen. Andika hiyo hitaji hapo. Mungu wa mbinguni ndiye ambaye anajua. Amen. Na atakupatia tamanio ya moyo wako. Amen. Hakikisha umeniandikia hitaji kama unajua sadaka yako imebeba hitaji, na Mungu wa mbinguni atakupatia kile ambacho unatamani akupatie. Amen. Usije ukatuma na ukakosa kuandika hitaji, na unajua ndani ya moyo wako imebeba hitaji. Amen. Sasa ikifika hapa Mungu ataniuliza, huyu anataka nimfanyie nini? Nitamwambia nini mimi? Sijui ulitaka nini. Andika hitaji kama unatamani sadaka yako imebeba hitaji. Amen. Nambari ya kutoa ni 07. Tunazidi kutoa tu kwa ajili ya ujenzi. Amen. Tunazidi kutoa ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Hata mnapotazama jamani, kanisa haijaisha kujengwa. Bado sijapata fedha kujenga madhabahu. Amen. Ukiangalia madhabahu haijajengwa. Amen. Na inapozidi tunazidi tu kujiandaa kwa ajili ya hiyo na kutengeneza huku chini, kuweka fence huku, kuweka stima, Vitu ni vingi tu. Amen. Na ambaye unatamani kusupport huduma hii ama kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi, jamani, nambari ziko hapo na nitazirudia tena. Amen. Na Yesu aliniambia hivi, yeyote yule atakayetoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake hii ama madhabahu yake ya Nairobi hata Kitengela, jamani, Mungu akaniambia hivi, nitabakia kuwa Mungu wake na Mungu wa uzao wa tumbo lake. Amen. Mungu hivyo ni kinywa chake. Jamani, ambao tunamtolea Mungu, ambao unatamani kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu haya, jamani, mtolee Mungu kwa hiyo nambari. Andika hitaji chochote na sadaka yoyote kwa ajili ya matoleo yoyote kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii ya Mungu, kwa ajili ya ujenzi hata madhabahu haya, ibebe mahitaji. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia. Amen.
Amen.
Hivyo ukitamani kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi, toa na uweze kuandika mahitaji yako pale. Amen. Ibebe mahitaji. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia. Ibebe mahitaji ni ya ujenzi, construction of his altar. Amen. Ibebe mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtolea Mungu kwa nambari ya 0723 548977. Italeta jina Damaris. Itakuwa imefika kwa madhabahu moja kwa moja. Amen. Na wala ama unaweza ukamtolea Mungu nambari nyingine. Niko na nambari mbili na ziko hapo katika YouTube. Bwana Yesu asifiwe. 0725 54 72, not 54. Pole. Amen. 0725 72 5489. Asifiwe Yesu. 0725 72 54 89. Nambari hiyo unaweza ukamtolea Mungu na ukaandika hitaji yako pia kwa hiyo nambari. Ni mbili, sina nambari zingine. Zote zitaleta hiyo jina moja tu, Damaris. Amen. Na zikileta Damaris imefika, hakikisha kama ni kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu haya, umeweka mahitaji yako, umeandika mahitaji. Amen. Kama ni sadaka ya kawaida ama normal offerings, hiyo huwa na hesabu ya kwamba ni sadaka ya kawaida. Amen. Hiyo haibebi mahitaji. Amen. Hata sacrifice it carries, huwa inabeba hitaji ya mtu. Amen. Kwa hivyo ikiwa chochote kile ambacho unatumia Mungu, unamtolea Mungu kwa ajili ya madhabahu haya, ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake hii. Napojiandaa tu, wewe ndio utaniwezesha niweze kujenga madhabahu haya vile ambavyo Mungu amenionyesha niijengwe, na ijua mimi Mungu amenionyesha mimi, utaniwezesha wewe tu. Amen. Kwa matoleo yako utaniwezesha hata niweke simiti huku, utaniwezesha niweke ua ama niweke fence huku, utaniwezesha niweke stima niweze kutumia vyombo. Niko navyo hapa lakini siwezi nikavitumia. Amen. Sina stima. Ukitoa chochote kile ambacho unatoa, hata kama ni shilingi 100, iwe ni 10,000 for completeness, iwe ni shilingi 12,000 number 12 for leadership, iwe ni number 10 completeness, iwe number 7 for rest, iwe number 5 for grace of God. Ini sasa jamani, moja kwa moja kila peni inaenda kwa ujenzi. Amen. Imekuwa ikienda kwa ujenzi tangia hata leo hii. Ukimtolea Mungu, tutamjengea Mungu nyumba yake. Utakuja hapa wiki ijayo utapata nimejenga hii kitu. Nikipata tu hizo fedha leo hii, wiki ijayo utapata nimejenga madhabahu. Amen. Imekaa vile Mungu ambacho alikusudia na vile amenionyesha ikae. Amen. Na utanipata nikisimama hapa, utanipata nimeweka simiti huko. Amen. Ni wewe uniwezeshe kwa uwezo wako tu. Na Mungu wa mbinguni ikiwa amewezesha hata leo hii niko katika nyumba yake hii, ni wa ajabu tu tele. Amen. Ninamwamini kwa shi, nilimwamini kwa hii ambayo sikuwa nimeyaona, nikaona. Namwamini hata kwa shi na huku na fence na stima, namwamini kwa yote.
Amen.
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 Atayafanya. Yeye ndiye mwenye madhabahu, atatuwezesha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vile tulivyo wachache, na hivyo ndivyo vile tumemjengea Mungu nyumba, ayatende yake.
Amen.
Abarikiwe sana watu wake sana, barikiwe sana watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Natamani na sana, naamini tu sote tumemaliza kumtolea Mungu, naamini sote tumemaliza kumtolea Mungu. Amen.
Amen.
Moja kwa moja kuna kitu natamani kukumbusha watu wa Mungu. Amen. Ibada za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye madhabahu haya kuanzia siku ya Tuesday. Amen. Kesho kutwa tarehe 10, tarehe 9. Kuanzia tarehe 9 siku ya Tuesday wiki hii ya kesho. Niko na kesho tu. Amen.
Nitakuwa hapa kwa ajili ya meza ya Holy Communion, meza ya Bwana, Holy Communion Services. Mimi sijapanga, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijapanga kabisa. Na sina uwezo wa kupanga hizi vitu. Yesu aliniambia hivi, madhabahuni pake madhabahu haya niandae ule mwili wake na ile damu yake. Watu wake waje watumie, wapone, awaonyeshe uzuri wake, nguvu zake na mamlaka yake awaonyeshe. Amen. Uliye na magonjwa yako toka nyumbani, toka nyumbani uliko. Njoo hapo uliye na magonjwa ya kansa, njoo uliye na utasa, njoo uliye na ulemavu, njoo uliye na wazimu. Fikisha ambao wana vipofu, ambao wana macho, wako wamepigwa na roho ya upofu, roho ya ububu, roho ya uziwi, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya ulemavu wote, roho ya magonjwa ya mauti, figo ambazo zimeharibika, maini ambayo imeharibika, ambaye umekosa mtoto, ambaye uko na ndoto chafu, ambaye unaota na wachawi wa kwenu, ambao unaota na watu waliokufa. Njooni muonje uzuri wa Yesu Kristo kwenye kisima chake hiki madhabahu. Amen. Yesu akaniambia hivi, waje wenye matatizo awaondolee matatizo, awaponye mwenyewe. Amen. Ataokota vyuma mwenyewe, anaponya mwenyewe hapa kwa hii madhabahu tangia kuanzia siku ya Tuesday kupitia kwa damu yake na mwili wake. Amen. Tokeni ambako mliko mlio na matatizo, fikeni kwa hii madhabahu jamani. Iko wapi? Madhabahu haya inaitwa Newlife church- NairobiAltar, Kitengela. Amen. Vile ambavyo unaona, huwezi pata huyu mtu mahali popote pale. Amen. Hii ni Nairobi Altar, hii sio prayer center, ukweli. Na acha nirudie tena, napenda kurudia kwa sababu hapo kuna watu wachokozi pia vile vile wanapoteza wengine. Amen. Wewe unatafuta hii madhabahu na unaelekezwa unaenda prayer center. Utaenda huko na utatoka huko ukiwa bure na utarudi na magonjwa yako tu. Pole kusema hivyo. Iko wapi prayer center? Iko Kitengela hii tu. Amen. Hii madhabahu. Na ambaye ananena hapa yuko prayer center. Huyu mtu ako Korompoi, Kitengela, mahali inaitwa Korompoi, ukielekea Kisachu. Amen. Utafika Korompoi, ukifika Korompoi stage, shuka, sema unaenda Korompoi Primary School. Amen. Ukifika Korompoi Primary School utapata bana ya huyu mtu hapo. Amen. Hapo tu kuna junction. Bana iko hapo inakuelekeza mahali kanisa iko. It is a walking distance about 100 meters. Vile bana inakuonyesha. Fuata tu bana. 100 meters utapata madhabahu haya. Jamani, hapa ndipo Mungu anapeana damu yake na mwili wake. Anawaonyesha watu nguvu zake. Anawaponya, anawafufua wafu. Jamani, akufufulie viungo vyako vilivyokufa viishi tu. Amen. Yeye ndiye. Hapa ndipo anapeana mwili wake kuanzia wiki ijayo, kuanzia tarehe 9 mpaka Tuesday mpaka siku ya Sunday tarehe 15. Amen. Siku 6 za Mungu kuonyesha watu nguvu zake na ukuu wake. Amen. Hapa tu ukitoka uliko ufike hapo ulio na magonjwa yako, jamani, utaponywa na Yesu, utafunguliwa na Yesu Kristo. Amen. Kuna mtu hapo aliuliza kitu kwa YouTube. Nambari ya anatamani kupata living water ya madhabahu haya, ndio ile pale. Amen. Amen. Living water ya madhabahu haya. Ndio kwa mama. Amen. Iko hai. Inaponya, inakausha vidonda, inatawala tu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni living water ya madhabahu haya. Hii kitu haifanani na ingine ambapo watu wanasema ya kwamba haipatikani popote ulimwenguni. Kwani wewe ni Mungu ambaye ndio usiseme ya kwamba usiseme mwingine asiinuliwe na Mungu? Kwani wewe ni Mungu? Sikia, Mungu anainua vyombo vyake apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hii living water ni ya madhabahu ya Nairobi Altar. Amen. Ni ya madhabahu haya. Hii kitu imenenewa nguvu na huyu mtu. Amen. Hii kitu inaponya. Hii kitu inakausha vidonda. Iliyeyusha uvimbe. Hii kitu itakupatia kile ambacho unakitamani. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana wapi? Hapa tu kwa madhabahu. Ukienda usafute, usunguke, upati na uwezi pata. Haiko nje. Sijaruhusu iende nje na iwezi enda nje. Sijaruhusu mtu atumwe akuja abebe mwingine. Amen. Mbao unaitamani, toka uliko, njoo hapa kwa hii madhabahu, ipate, ikusaidie wewe. Kuna sababu ambayo ninasema ya kwamba njoo ujichukulie living water yako. Amen. Ikusaidie wewe. Mtu akimtuma mtu akuja akubebe, jamani, si wewe utoke huko uliko ukuje uchukue. Iende ikusaidie uone makuu ya huyo Yesu Kristo. Amen. Nguvu ambazo ziko hapa ndani zinatoshana na nguvu za madhabahu, vile madhabahu ilivyo. Inatoshana, ukweli inatoshana. Amen. Kile kitu unasikia nikisema ya kwamba uliye na kansa njoo, utakaushwa kansa na Yesu. Vile vile hizo nguvu zinatoshana na madhabahu. Ni chombo cha madhabahu ya Mungu. Amen. Hii living water, mtu akauliza kwa YouTube, jamani, Iko wapi nambari yenu ambao naweza nikapata living water? We don't send living water. Amen. Hatutumi living water hii ya madhabahu haya. Hatuwezi tukatuma kwa gari ama tukatuma mtu akuletee ama gari fulani. Hatufanyi hivyo. Amen. Hiyo sijaruhusu. Amen. Hii toka uliko, njoo chukua, ende ikusaidie. Amen. Ikusaidie wewe mwenye matatizo, uone nguvu zake mwenyewe. Sababu wakati utatuma mtu hii kitu, niliona mahali na mimi napenda kusema ukweli. Amen. Mtu ataenda amimine ama atumie, naende kwa tap ajaze akuletee. Ukweli ni kwamba itakuwa ni maji, HO2, maji. Utakunywa, utaspray, hautaona kitu, alafu utarudi kusema haina nguvu. Amen. Utarudi kusema haina nguvu. Ukweli ni kwamba toka uliko, njoo hapa, chukua mwenyewe, enda nayo, spray, uone hizo nguvu mwenyewe. Amen. Uone vile itakufanyia mwenyewe. Iko hai, uone huo uhai. Amen. Ziko hapa, ni vyombo vya madhabahu. Iko living water, iko prayer clothes za madhabahu haya. Ziko prayer clothes ndio hizi, ni za Mungu, sio zangu. Amen. Viko hai, ni vyombo vya madhabahu haya. Hivi vinapatikana hapa Nairobi, hata havipatikani prayer center, ziko hapa. Mwingine akasema nilienda prayer center na sikuzipata Kitengela. Upati prayer center, unapata prayer center na zisio za prayer center ni za Nairobi hata utazipata aje kule Kitengela prayer center. Amen. Za Kitengela, za Nairobi hata. Huyu mtu hii kitu sio ile. Amen. Usifananishe madhabahu kwa sababu umesikia inaitwa New Life. Amen. Si New Life ni nyingi. Basi kuna New Life, New Life SDA. Amen. Si New Life ni nyingi. Yes. Kwa hivyo usiniambie New Life ati ni prayer center peke yake. Kama uko na matatizo enda prayer center, na kama uko na matatizo kali njoo New Life Nairobi hata. Pata hizi vyombo vikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nabarikiwe. Amen. Meza ya Bwana iko hapa. Sasa kumtolea Mungu, tusimame kwa miguu yetu. Tuweze kumalizia ibada hizi. E Baba, E Yesu,
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
E Baba, E Yesu, E Baba, mwenye nguvu, E Baba, E Yesu, E Baba, E Yesu, E Baba, E Yesu, mwenye nguvu, mkombozi, mtawala, E Yesu, E Yesu, E Yesu, E Baba, E Yesu. Haleluya.
Amen.
Natamani sana tuweze kusimama kwa miguu yetu masaa na majira haya, na Yesu Kristo akayafanya makuu yake na maajabu yake hata katika watu wake masaa yetu. Rudi amena kwa kinywa chako na ndani ya moyo wako, na Yesu aponye vidonda vya watu.
Amen.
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 Vidonda vya watu ambapo wamebeba watu katika mioyo yao, wako hapa. Usimbebe mtu, hebu mwambie Yesu Kristo aingie huko aponye hicho kidonda, ndio wewe uishi. Amen.
Amen.
Ambaye unambeba hata ashughuliki na anazidi kukuumiza. Amen.
Amen.
Ambaye unambeba ana shughuli na hata asikii chochote na unaumia kweli. Yesu aponye hizo vidonda
Amen.
kwa jina lake kuu, akuonyeshe uzuri wake.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu chako cha uzima.
Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu chako cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimewekwa huru.
Sema nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu kisicho chako Bwana Yesu king'olewe na mizizi yake yote na kikaushwe katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu kisicho chako.
Na roho yote ambayo inakutesa masaa, hebu nena na Yesu Kristo, mwambie Yesu yote.
Ambayo unajua inakutesa, wanaijua wewe. Wakati unapitia machozi, si uko peke yako tu. Mwambie Yesu mapito yako masaa katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho iuliwe.
Yesu, wanaotukuelekeza na kuelekeza mahali pengine, Yesu, hizo vita ukavipigane na wateja wote wakafike kote kwenye wanaelekezwa Yesu, kukakauke kukauke kabisa Yesu.
In the mighty name of Jesus, na hiyo roho iuliwe mara moja. Roho iuliwe. Roho ya kukataliwa iuliwe. Roho ya kiburi iuliwe. Roho ya mauti ikufe katika jina la Yesu Kristo.
Na Yesu, wateja wote wakarudi mahali wanatakikana katika jina la Yesu Kristo.
Watoto ambao wanafikiria jinsi watajua kwa ajili wamesukumwa, ambacho kinakusukuma na kikufe in the mighty name of Jesus.
Asante Yesu kwa sababu ya yote unayotenda. Nguvu zote za giza Yesu zikaondoke Yesu, mwanga wako ukakuwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Na kila roho ikose uhai ndani yako, ambacho kinakuvaa masaa haya kikufe, kikose uhai, kikufe, kikose uhai in the mighty name of Jesus.
Kikote kwenye tuendako Yesu, chochote tunachokinena Yesu, ikakuwe ni dhihirisho ya kwamba wewe ndiwe kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Naachilia moto, moto unaoteketea, moto unaoteketea in the mighty name of Jesus. Ikawase wako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tembea, tembea, tembea kwa watu wako in the mighty name of Jesus.
Onekana kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Milango yote yenye inajaribu kufungwa na nguvu za giza Yesu, ukaweke mwangaza wako ukafungue na ukafungue kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Tembea kwa watu wako in the mighty name of Jesus. Tembea kwa watu wako in the mighty name of Jesus. Na kila roho ikose uhai, roho ya mauti iliyopangwa na inayojisukumia kwako, hiyo roho ikufe in the mighty name of Jesus, ikose uhai masaa haya.
Yesu, ukafungue macho zetu, masikio zetu, tukawe Yesu tunakuweza kukusikia chochote unachonena kwetu Yesu, chochote chenye unataka tuone Yesu, tukaweze kuona.
Yesu, moto wako unaotembea hapa, nguvu zako, nguvu zako za uhai, nguvu zako kwa watu wako.
Katupatie nguvu ya kuona Yesu yote yenye kwa madhabahu yetu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata aliyekataliwa kama Ana, hata aliyekataliwa kama Yusufu, Bwana Yesu, mfanye nyota, mfanye nyota tegemeo, fanya yeye akuwe nyota, fanya huyo mtu awe nyota ya nyota, awe nyota akang'ae Yesu, ang'ae mbele ya mandugu zake, ang'ae mbele ya wazazi wake, ang'ae akabebe wazazi, ang'ae na bila yeye kusiwe na mwangaza, kusiwe na mwanga kwenu, kusiwe na mwanga kwenu, kama sio wewe tu, kama sio wewe kuinamia, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Nairobi Altar ikakuwe ni ya nguvu kabisa, ikaenee na ikaenee kabisa katika jina la Yesu Kristo. Walio YouTube Yesu ukawaguze Yesu, wakakuwe wanakuamini na wakakuamini, kwa sababu nguvu za giza zinafika na kuwaonesha ya kwamba haiwezekani, lakini Yesu ukawezeshe. Unatengeneza njia pasipo na njia Yesu, katengeneze njia kote kwenye kumefungwa njia zote, hata zile electric fences Yesu ukazitoe zenye zimewekwa kwa watoto wako wasikaweze kukujua Yesu. Yesu, wakakujue wewe, kwa sababu umeondoa mizingiro zote zenye wamezingirwa katika jina la Yesu Kristo.
Mapafu ipone milele.
Mwangaza wako Yesu ukafike kwao katika jina la Yesu Kristo.
Yesu akiumba mapafu mengine mapya in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Kila nyota ya kila mmoja ikang'ae kwa kichwa chake katika jina la Yesu Kristo. Yesu, onekana kwa maisha yetu, ukitembea kwetu Yesu, ukitembea kwa wengine Yesu, usitupite katika jina la Yesu Kristo. Onekana Yesu, nyota zetu zikang'ae na zikang'ae kabisa.
Mapafu mapya pokea katika jina la Yesu Kristo,
Yesu, ulifanya ile kazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ukaonekane pale, mwangaza wako ukakuwe pale katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus mighty name. Uishi, uishi in Jesus mighty name.
Yesu, ukatamalaki pale pasiwahi kukauka tena katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna magonjwa yote kwako in Jesus mighty name. Yesu aondoe yote isiyofaa na vision yake mema.
Supply isiyokauka kutoka kwa Nairobi Altar.
Uhai kwenye viungo vyenu vya mwili katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, hakuna kisichowezekana wewe.
Uhai katika ndoa za watu, uhai katika ndoa za watu wako, nyota nzuri kwa mwana wako in the mighty name of Jesus.
Supply, supply, supply katika jina la Yesu Kristo. Yesu, hapo ndio panatoka school fees ya watoto.
Watu wako wapokee uhai masaa na majira haya in the mighty name of Jesus.
Watoto wasikakae nyumbani Yesu, kwa sababu ya kukauka.
Pokea wa Yesu Kristo mukaishi, pona mapafu na uishi milele katika jina la Yesu Kristo.
Kwenye ulielekeza kukakauke masaa haya, madhabahu yakafike pale yakakausha Yesu, na ukawaelekeze wote kwa mahali uliweka madhabahu yako na uliweka hiyo kazi Yesu, inayodumu inayofanya kila kitu kwa mtumishi Yesu.
Usikuwa na magonjwa mara tena, Yesu Kristo akumbie tena mapafu mengine. Yesu, napeana uhai kwako in the mighty name of Jesus. Ishi katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wangu, pokea nyota Yusufu, pokea nyota ya Yusufu. Ulikataliwa tangu sasa hivi, naweka ukingo wa moto kwako masaa haya, mtoto wangu, ishi wewe na mpawa na kukataa wakuinamie, wakuinamie, wakuinamie mtoto wangu, mpila wewe wasiwaipenya wako kuinamie kama vile Yusufu kataliwa, lakini Yesu Kristo aweke roho nzuri ndani yako, anaikinga na ukingo wa moto, atakayewinda akufe mapema, wewe ukaishi mtoto wangu, na kufanya Yusufu wa leo uishi katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, nguvu za giza zikaondoke pale Yesu, mwangaza wako ukafike pale katika jina la Yesu Kristo. Nyota yao ikang'ae na ikang'ae zaidi. Yesu, ninaelekeza wote mahali uliweka madhabahu na ukapeana hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tawala, kwa sababu ni wewe unawezesha yote.
Mtoto wangu, usijali, Yesu yuko na wewe tangu sasa hivi. Usijali, Yesu yuko na wewe. In Jesus mighty name.
Uwaelekeze jina katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nyota nzuri, ng'aa kama jua kati ya watu wa kwenu, kati ya wazazi hata wako, kati ya mandugu zako, kati ya yeyote anayekuwinda na anayewachilia maneno machafu kwa kinywa chake, abakie na ububu na wewe ubakie kama nyota nzuri.
Yesu, tukatembea tukikushuhuda, tukatembee na mioyo iliyo na uzito. Yesu, tukatembee na mioyo ikiwa nyepesi, kwa sababu unawezesha, wezeshe Yesu, wezeshe Yesu, uondoe uzito, uondoe uzito wote.
Atakutegemea mtoto wangu, usije ukajali. Nakufunika kwa jina la Yesu Kristo, mtoto wangu, Jesus mighty name. Amen. Mtoto wangu, nakupea nyota nzuri, mtoto wangu mdogo, nakupa nyota nzuri, ukang'ae, ukang'ae kama vile Esther kati ya watu wa kwenu.
Yesu, ukaweza kupigania vita vyetu jina la Yesu Kristo.
Ng'aa kama Esther vile Bwana Yesu mfalme alimfanya nyota nzuri akasaidia Wayahudi.
Madeni yetu Yesu, yakalipuke na yakalipuke kabisa kupitia kwa ya madhabahu yetu
Na mtoto wangu, nakupa nyota nzuri ya masomo nyota nzuri ya utawala, ukatawale hata nyumbani kwenu, ukawe kiongozi katika jina la Yesu Kristo, na kufanya nyota nzuri.
Madeni kupitia hayo madhabahu ikashughulike katika jina la Yesu Kristo.
Na Bwana Yesu nakufunikia, nafunika mtoto huyu, na kufunika mtoto wangu, na kufunika mjukuu wangu, na kufunika na ukingo wa moto na nyota yako naifunika katika jina la Yesu Kristo, na kufunika milele, maisha yako yote milele.
Yesu, fungua milango, neno yako madhabahu yote yenye imefungwa, Yesu, Yesu ukaifungue kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Asante
In Jesus mighty name. Dadangu, pokea uhai kama maisha marefu hapa chini ya jua.
unaweza, unawezesha, una kisitokee Bwana Yesu.
Kinachokukimbiza Yesu Kristo, mishipi yote ya Yesu Kristo akaikatanishe masaa na majira haya.
Yesu, unatuambia wewe ndio mwanzo na mwisho.
Pokea uhai wa Yesu Kristo, ishi na Bwana Yesu mfalme, na ondoa yote Bwana Yesu mfalme ndani yake.
Yesu, ukakuwe mwanzo mwisho wa maisha yetu. Yesu, ufalme wako ukuje kwa roho zetu, kwa miili yetu, kwa kazi zetu, kwa wazazi wetu, kwa madhabahu yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Kinachomtesa Yesu Kristo kiteseke na kikose uhai. Bwana Yesu naye akaishi katika jina la Yesu Kristo. Ponya ndoa yake tu Bwana Yesu, in Jesus mighty name. Na naye mnenea uchafu Bwana Yesu na maneno makali, Yesu wangu abakie na ububu katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu ikatupatie ulinzi katika jina la Yesu.
Tangu sasa nafunga kinywa chake Bwana Yesu aishi, apokee amani, hata oja amani yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, nena nasi, tembea kwetu, tembea nasi Yesu.
Nampa nyota ya ndoa, amani, afya na maisha marefu.
Asante kwa sababu ya nyota unanipatia jina la Yesu.
Ishi uone matunda ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wangu Bwana Yesu namregeshea Yesu Kristo, nampa nyota nzuri, nyota ya masomo, afya na maisha marefu.
Yesu, Yesu,
Uwe mtu wa maana chini ya jua kupitia kwa ndugu yako, mukasaidiane, muinue hii familia in the mighty name of Jesus, na kuregeshea nyota na kupa uzuri wa Yesu kwenye madhabahu yake. Uwe kama Aroni, ukatumike vile Aroni alipotumika na Musa kwa ajili ya kuinua watu, kukomboa wana wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo, inua familia ya kwenu ukisaidiana na ndugu yako, muwe watu wa maana. Hii familia ikawainamie, kwa kuwa Yesu Kristo atawalinda mwenyewe kwa madhabahu yake na kufunika na nguvu za Mungu na madhabahu ya Yesu Kristo, naweka ukingo wa moto ndani yako, kimasomo, kiafya, utembeapo popote mtakapo kanyanga, mkawe nyota, mkache mwanga wa uhai. In Jesus mighty name, mtoto wangu nakubariki. In Jesus mighty name. Yesu wangu nasema asante. Yesu mfalme amani, achilia wema wako, wema wako, wema wako Dorcas. Bwana Yesu naachilia wema wako Esther. Wema Bwana Yesu, wema. Bwana Yesu akawe mwema, awe mwema Bwana Yesu popote endapo. Wema wako uandamane na yeye Bwana Yesu, vile Dorcas Bwana Yesu ulivyomfanya mwema. Na Yesu wangu, Yesu Kristo dadangu hapa, ni ukweli Bwana Yesu amekushuhudia kwa makuu yake Bwana Yesu ambao umemuonyesha uzuri wa madhabahu ambao umemuonyesha, amekushuhudia kwa mengi. Yesu tangu sasa naanze kushuhudia kwa makuu, makuu tangu sasa yawe makuu Bwana Yesu, magari, afya, Yesu Kristo, mashamba, kimapato. Bwana Yesu akushuhudie kwa haya mara tena kwa madhabahu haya. Yesu anampa uhai, wema wako, afya, uhai, maisha marefu na kivuli chako Bwana Yesu namfunika. Yesu na ukingo wa moto uandamane na yeye. E Kristo, nasema ni asante. Asante kwa yale ambayo Yesu ambayo unayafanya. Umeachilia alama yako juu yake, juu yake aendapo akanyangapo uhai. Mwanga Yesu Kristo uhai, madhabahu in Jesus mighty name nafunika na kivuli chako milele. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wema akushuhudie, wema akakushuhudie kwa makuu tangu sasa. Wiki ijayo makuu kwa kinywa chake akakushuhudia Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu wako wema unaong'aa kama jua ukatue juu kila mmoja wao. Yesu Kristo, kwa utukufu wako, neema yako ikaandamana na wao Bwana Yesu inavyo Bwana Yesu bubujika kama vile Bwana Yesu mfalme umande. Bwana Yesu ikaandamana wao popote waendapo, chochote waguzacho wakang'ae Bwana Yesu, chochote waguzacho, kibiashara wakang'ae, kimapato wakang'ae, kielimu watoto wangu wakang'ae. Yesu akawa nyota nzuri kazini. Bwana Yesu akang'ae, Bwana Yesu akapendeze, wakakubalike mbele ya wakubwa wao. Promotions, mishahara mizuri mingine mipya. Yesu nabariki watu wako wa Kristo kwa utukufu wako. Bwana Yesu naachilia nyota nzuri kwao. Nawabariki na nyota za ndoa nzuri. Pokeni nyota za ndoa watu wa Mungu. Pokeni nyota za masomo. Pokeni nyota za mali, afya, ufanisi. Bwana Yesu akamiliki mamali. Madhabahu ni pako Kristo, vitu vya madhabahu vikawe vyako. Mfalme. Bwana Yesu nabariki watu wako hao. Barikiwe watu wa Mungu. Barikiwe, barikiwe, barikiwe na wabariki watu wa Mungu. Na wabariki, na wabariki, na wabariki. Na wabariki mara 9, barikiwe mara 10. Mwende mkakamilike. Na wabariki mara 11 na mara 12. Na wabariki. Naweka alama Madhabahu juu yenu popote mwendapo. Hakuna ajali kwenu wala hakuna mauti. Popote mwendapo, kivuli cha madhabahu kiandamana nyinyi cha uhai. Katika jina la Yesu Kristo nabariki. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Barikiwe. Tukutane hapa siku ya Tuesday kwa ibada za meza ya Bwana kuanzia saa 5. Fikeni mlio na matatizo mponywe na Yesu Kristo. Amen.